Kufikia mpaka hatua ya leo, maanake kuna mchakato ambao ulianza huko nyuma, lakini mchakato ambao ulianza huko nyuma ulikuwa ni mchakato wa kutafuta watu wenye ndoto. Niliingia kwenye mtandao na kuwasilisha ndoto yangu, lakini ndoto yangu ilikuwa ni umaliziaji wa ujenzi wa jengo la zahanati ya Nangomba. Kama una ndoto yako wasilisha. Ukisikia jamani, muda ule umefika kuwasilisha ndoto, basi wasilisha ndoto yako. Inawezekana nawe ukapenya kama mimi. Niwashukuru betPawa kwa sababu wao ndio wamewezesha tukio hili kwa gharama zao, kwa muda wao na mali zao, wamewezesha shughuli hii mpaka mahali hapa panaonekana panapendeza. Kwa niseme asante sana betPawa.
Mimi ni Mohamed Swedi Kamandali, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Mbuyuni. betPawa wamejenga zahanati hii, itatusaidia wanavijiji wote, Wanangomba na Mji Mwema. Kwa maana tunashukuru sana kwa msaada wao, kwa jinsi walivyotusaidia wana Nangomba.
Kwa majina anaitwa Bora Ndanyungu, ni afisa masoko wa betPawa Afrika Mashariki. Leo hii tuna furaha sana kuwepo hapa. Dream Maker ni mahususi kwa ajili ya kurudisha kwa jamii. Dream Maker ni mradi ambao unawapa fursa wananchi wote kuanzia umri wa miaka 18. Sisi kama kampuni huwa tunazipitia ndoto, tunazichuja na kuangalia ndoto zipi tuziweke katika uhalisia. Ndoto ya Anania ilipopita kwenye mchujo, yani ilipofika mbele ili watu waweze kuipigia kura, naweza kusema ilipita kwa kishindo. Hakuna mtu ambaye alikuwa na pingamizi hata kidogo. Hatuombei watu kuumwa, lakini inapotokea janga la kuumwa ni vizuri mtu kwenda hospitali, na ndio maana kuna madaktari wetu, kuna zahanati, lakini kuhakikisha kwamba kila mtu anapata huduma bora ili aweze kurudi katika afya yake na kuendelea na shughuli zake za kawaida. Siku zote najua kama betPawa tutaishi katika mioyo ya Wananangomba, si ndio? Ni kitu cha faraja sana kwetu kuona kwamba ndoto ya Dr. Anania Muba tumeifanikisha na imefika katika uhalisia kama tunavyoona.